E bwana, sasa hivi mitandaoni kinachozungumziwa sana ni mpambanisho kati ya Ibraah pamoja na Zuchu, wasanii ambao bado ni wachanga kwenye game, wasanii ambao wamesainiwa katika record label kubwa hapa nchini Tanzania. Na sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa sana ni ngoma ya Zuchu. Sasa Zuchu bwana ameweza kutoa ngoma yake saa 3 kamili asubuhi leo, na hii ngoma tumeweza kukuletea taarifa kwamba kidogo speed yake ni ya chini, au sio?
Yani haitembei yani kikawaida jinsi mategemeo ya watu ilivyokuwa mpaka siku Diamond anaenda kuipromote mtandaoni Ya Instagram kashampost kama mara 4 hivi ngoma hii, lakini bado ukiangalia views wapo chini sana.
Haitembei. Kwa nguvu yani. Wapo chini.
Mpaka sasa kama takriban masaa 5.
Asilimia masaa 5, lakini views bado 60,000.
60,000 na kitu. Umeona? Yani kifupi tu ngoma ya haitembei ya Zuchu, ngoma mpya inaitwa Nisamee. Ya haitembei kabisa.
Haitembei. Na sasa hivi bwana Harmonize baada ya kuona kwamba Diamond pamoja na Zuchu wake wameweza kuachia video ya wimbo wake mpya Nisamee. Sasa Harmonize kama tunavyojua ni mtu fulani hivi ambaye waga anajibu mapigo kisirisiri, anajibu mapigo kichini chini, au sio? Kitu ambacho bwana akaweza kukifanya ise watu wana mambo ni kuchukua, unajua Ibraah naye ana video yake ambayo sasa hivi inafanya vizuri, One More Night ambayo ameimba yeye pamoja na ya, ameimba pamoja na bosi wake Harmonize.
Yeah, kweli, yeah. Stand.
Sasa ile ngoma inafanya vizuri Na hadi sasa hivi iko namba 2 on trending.
Sana. Kwa Tanzania, kwa YouTube ya Tanzania ipo namba 2 ya namba 1 ikiwa ni Rostam na ngoma yao Kaka Tuchati.
Sasa ukiangalia unaona kabisa kwamba hii ngoma inafanya vizuri, au sio?
Yeah, inafanya vizuri
Ya, tukubali tukatae, ngoma ni kali, video kali, idea kali, of course, yani iko poa. Sasa Harmonize baada ya kuona kwamba Diamond anatumia nguvu sana kumpromote msanii wake na kuona kwamba kuna dalili ya kuja kutolewa pale katika nafasi yake ya namba 2 ile, au sio? Kwa sababu
Hata akaingia namba 1, kwa hiyo ana wasiwasi sana, Ya, kwa sababu naye sometimes na yeye ngoma yake anaipromote ya alitoa kijana wake Ibraah.
Ana wasiwasi.
Sasa anahofia sana Zuchu katoa ngoma mpya. Kwa anahofia anaweza akatoka nafasi ile namba 2, kwa tena ya, akaonekana kwamba Ya, unajua Tanzania kama anaweza akatoka kwenye nafasi yake, afu Tanzania tulivyoongeaje ukasikia sasa kama umeshindwa na mwanamke iweje sasa vipi unashindanishaje sasa na mwanaume sasa Diamond Platnumz akija akatoa ngoma itakuwaje, unaona?
Alafu akaonekana design kama anazingua.
Kwa hiyo anahofia hicho kitu kile kwamba sasa akinizidi huyu binti huyu watanitukana sana Tanzania. Sasa unajua kwamba umezidiwa na mwanamke, je, sasa mwanaume itakuwaje?
Yeah, so Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutafuta huku na kule, akaja na habari mpya kabisa ambayo du imeweza kustua watu wengi sana. Unajua hii ngoma design kama watu wengi bado walikuwa hawajasanuka na hili. Hata Harmonize mwenyewe na hisi ndo ameona leo kwamba ile ngoma bwana sasa hivi ni very popular kule Kenya na iko namba 1 on trending.
Namba 1 on trending kwa YouTube kwa Kenya.
Unaweza kuona kabisa kwamba yani nchini Tanzania ngoma haijaingia namba 1, lakini nchi za watu huko ngoma imeweza kuingia namba 1 on trending. Maana yake ni kwamba ngoma ikiingia namba 1 on trending katika platform ya YouTube, na YouTube ni moja kati ya platform ambazo zinafuatiliwa na watu wengi sana.
Wengi sana.
Maana yake ni kwamba ngoma yako ndo inatazamwa mara nyingi kuliko chochote ambacho ambao kinapostiwa mle kwenye YouTube huko katika mji fulani, au sio?
chochote kwa kinachopostiwa.
Kwa hiyo katika nchi ya Kenya maana yake ni kwamba ngoma ya Ibraah pamoja na Harmonize ni ngoma ambayo inaonekana kutazamwa sana na ngoma ambayo inaonekana kufuatiliwa mno, au sio?
Ya kweli. Kwa hiyo ameposti Harmonize kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba ngoma yake imekuwa on trending nchini Kenya. Alafu ikiwa na siku 4 imefikisha viewers milioni moja pointi mbili. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeenda sana, imetembea sana.
Imetembea sana. Ameposti picha mbili ambapo ameposti picha Tanzania na ameposti picha huko Kenya, au sio? Anasema kwamba it's your time bro, congratulations on your East African trending. Anasema kwamba 4 days 1.2M, au sio? Manake milioni moja pointi mbili, ndani ya siku 4. Anasema kwamba God is good, all the best, safari yako ikawe na mafanikio zaidi na zaidi, au sio? E bwana, naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Kuna mwingine huyu hapa wa kwanza huyu hapa anasema kwamba imesha hiyo Konde Boy. Kuna mwingine akasema kwamba tembo wake. Kuna mwingine akasema kwamba so bad, akaweka vimoja fulani vya moto, alafu akasema kwamba 2 million son. Mwingine akasema kwamba anajitahidi mdogo wetu. Kuna mwingine akasema kwamba Ibraah tunamkubali sana. Kuna mwingine huyu hapa anaweka vimoja fulani vya moto. Inavyoonekana ni kwamba watu bwana Ibraah wanamkubali, au sio?
Yeah, sana namkubali sana kwa sababu ni of Anaimba vizuri sana jamaa, anajitahidi sana jamaa. Kwa hiyo sasa ndio maana amepata mashabiki. Sijui ni mashabiki wa Harmonize. So unajua bana, hata Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa na mashabiki wengi sana, lakini baada ya kujitoa kuna watu wajitenga wakabaki kwa Diamond.
Ya, wanasema kwamba ukiwa katika record label ya same fulani, si ndivyo?
Yeah.
Kunakuwa na mashabiki wa record label na kunakuwa na mashabiki wa msanii, au sio?
Mashabiki wa msanii. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasapotiwa na watu wa record label ya Wasafi.
Kwa hiyo yeah.
Lakini pia unaweza ukasapotiwa na record label ya, yani unaweza ukasapotiwa na mashabiki wa kwako binafsi.
Mashabiki wako peke yako, ya. Kwa sababu kwa mfano kama tukichukulia kina Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa na mashabiki wa crew nzima ile ya WCB, alafu na mashabiki zake binafsi.
Au sio? Kweli.
Kwa baada ya kujiondoa pale alibaki na mashabiki zake binafsi, wala WCB wakabaki kule kule. Kwa na hapo enda Ibraah, mashabiki hao wanaotembea nao ni wale mashabiki wa Harmonize.
Wakabaki kule kule. Kweli. Au mashabiki wa Konde Gang.
Unaona, kwa hiyo hawa ya. Kwa sasa ndio hivyo, dogo anajitahidi sana, anaimba vizuri sana, ana sauti, ni msanii ambao tunatarajia mambo mazuri kutoka kwake.
Ya, na ukiangalia sasa hivi hata ushindani ambao unatajwa upo, watu wengi wanamchukua Ibraah pamoja na Tommy Flavour kwa sababu hao ndo watu wanasema kwamba hawa ndo wanaimba Bongo Flava, lakini Zuchu anaimba taarabu. Kwa hiyo huwezi ukamweka kwenye Bongo Flava, au sio?
Ya kweli.
Na Tommy Flavour ni msanii ambaye yuko vizuri pia, ni msanii ambaye ana vocal sauti ambayo ni kali sana, au sio?
Ana vocal na sauti nzuri. Sana sana.
Ya, ana sauti ambayo ni kali sana. Alikiba kila siku aga anamsifia na kusema kwamba Tommy Flavour bwana ni mmoja kati ya watu ambao wana melody kali, au sio?
Ya kweli.
Na hata Christian Bella mwenyewe, King of Melody, anasema kwamba huyu Tommy Flavour ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitahidi na wana melody kali. Sasa ukiona King of Melody anakusifia
Wanaimba vizuri sana kweli. Anakusifia ujue kwamba wewe una sauti nzuri kweli, na ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana sauti nzuri sana.
kweli.
Tommy Flavour ni mtu mzuri sana kiukweli.
Na Harmonize anasema kwamba kipindi Ibraah anatoka au anatambulishwa hakutumia gharama nyingi sana katika kutambulishwa kwake. Ni tofauti kabisa na Zuchu. Yeye tunamuona kwamba hata Diamond mwenyewe, au sio? Ya, anatumia gharama kubwa sana kumpromote, au sio, kumpa vitu ambavyo ni makini na nini.
Yeah. Mpromote, yeah, kweli.
Lakini Harmonize kipindi anafanyiwa interview aliweza kusema kwamba bwana, mimi ni mtu maskini bwana. Na sina pesa kwa sababu hata mziki wangu naupeleka kwa watu ambao ni maskini vile vile. Kwa hiyo sijatumia gharama kubwa sana kumtambulisha Ibraah kama ambavyo watu wengine walifanya. Moja kwa moja watu wakatafasiri kwamba
Alikuwa anapeka bango hilo kwa Diamond Platnumz ambao amejaribu sana, ametumia gharama nyingi sana kumproduce msanii wake Zuchu.
kweli.
Yeah, kwa hiyo sasa Harmonize bana, kikweli msanii wako anaenda mbali, lakini sasa watu wanaomba, wanauliza kwa nini hauposti nyimbo zake kwenye channel YouTube yake Ibraah? Kwa sababu
Kama anaposti sema tu hii hapa hivi kwa sababu Harmonize bwana yani Harmonize kashiriki kwenye ule wimbo na ametaka kwamba ule wimbo uende viral, si ndivyo?
yeah.
Ndio maana akaamua kuposti huko hivi.
Unajua sometimes mimi naona ili msanii aweze kwenda mbali zaidi, mwache kile kitu asimame mwenyewe kama je, anawezaje kwenda yeye akajipush kwa namna gani?
Lakini pia pesa inatafutwa, maanake pale hivi right, kama labda angewekwa kule kwenye channel yake ya Ibraah, pesa ambayo imeingia kwa sasa hivi isingeingia. Unajua sometimes pia biashara inatakiwa ifanyike. Yaani unatakiwa muinue msanii, lakini vile vile biashara inatakiwa ifanyike.
Okay. Kuna comment za watu hapa wanalalamika kwamba sasa wewe wimbo wako, wewe wimbo wa Ibraah umeupost kwenye account yako ya YouTube. Kwa nini usingepost kwenye, ili uweze kulinganisha na Zuchu, post kwenye channel yake, Ibraah apost kwenye channel yake ili tujue kwamba kweli Ibraah anaweza kusimama kama yeye, umeona.
Kweli.
Sasa
Okay, kwa maana yake hapa hivi mashabiki design kama anasema hapo amebebwa hapo.
ya yani wanasema amebebwa na jina la Harmonize kwa sababu of course ndio hivyo, mtu akiingia kwenye channel ya YouTube ya Harmonize akutoa wimbo ule umepostiwa, anaweza kujua moja kwa moja ni Harmonize, sio Ibraah tena, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Diamond ambao wanamsupport Zuchu na Diamond kwa ujumla wanalalamika kwamba huo wimbo bora ungeupost kwenye channel yako, kwenye channel ya Ibraah, sio kwenye channel yako.
Nadhani hapa hivi watu wanalalamika, wanataka tu kushindanisha.
Wanataka kushindanisha kwamba ili Ibraah asionekane ni bora. Kwamba asimzidi Zuchu. So unajua hizi timu.
Yaani vikwazo lazima viwepo.
Ya timu
Vikwazo wanasema vikwazo lazima vitokee, au sio?
ya kabisa. Unajua hizi timu nazo zinazidi kuongezeka, ilikuwa timu Diamond, timu Alikiba, sasa timu Harmonize. Kwa hiyo ndio hivyo.
Zitakuja timu Ibraah, timu Zuchu, timu Tommy Flavour, zote zitatokea, na ndio maana lazima kuna vitu kama hivi lazima kuongelewa kwamba bwana vipi, mbona hujaposti kwako sijui nini na vitu kama hivyo.
Ya kabisa. Ya.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.